Hii ni IMBA Nasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram wa Azam TV Sports. Yes, Press Yanga. Yanga wanasema kwamba upo usajili ambao umefanyika, top signing, top player. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amezungumzia tukio la utambulisho wa mchezaji wao mpya litakalofanyika kesho Agasti 15 mwaka 2026 katika uwanja wa KMC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kamwe amesema Yanga Sports Club imefanya usajili wenye ubora na kuashiria kuwa mchezaji huyo ni wa viwango vya juu, huku akiwataka mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hilo. Tukio hilo litahusisha burudani mbalimbali kwa mashabiki sambamba na fursa ya kufuatilia mchezo wao dhidi ya Namungo FC utakaochezwa katika dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Huyo hapa, msikilize.
Wachezaji wao, na juzi mmeona Mohamed Salah alivyokuwa unveiled kule Uturuki. Kesho Young Africans tutakwenda kumunveil pia mchezaji wetu wa mwisho ambaye tumemsajili kwenye dirisha hili. Kwa hiyo wanayanga, hafla hii itakuwa pale KMC Complex. Tukio litaanza saa 10 kamili jioni. Yaani in short kutakuwa na Yanga Day nyingine pale KMC kesho. Tutakuwa tumeandaa hafla nyingine ambayo sasa hivi mziki mkubwa unafungwa pale, lakini pia tutakuwa na performance mbalimbali za wasanii pale, na kama haitoshi tumefunga big screen kutoka kama waandishi mtashoot baadaye. Umeona huu ukuta huu? Ndio big screen ambayo tumeifunga pale, ambayo sasa wanayanga tutakaokuja KMC tutaangalia pia mechi yetu pamoja tukiwa pale KMC. Mechi yetu ya Yanga na Namungo tutaiangalia KMC. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mpaka mechi itakapoanza itakapoisha, wanayanga tutakuwa tuko pale na kuonyesha umuhimu, ukubwa na thamani wa tukio hili. Rais wa klabu yetu Injinia huwa inatokea mara chache sana na kukosekana uwanjani, mara chache sana, aidha wameumwa au wamekumbwa na shughuli ambayo itamlazimisha labda abakie huko nje ya nchi, ashindwe kuja kuiona Yanga yake. Lakini kwa ukubwa wa tukio la kesho, na yeye hatakuwa Ruangwa, tutakuwa naye KMC kwenye hafla hii.